Miss Tanzania kwa mwaka 2016 Diana Edward hii leo amekabidhiwa bendera ya taifa kwa ajili ya safari yake ya Marekani kwa ajili ya kushiriki katika shindano la kumsaka mrembo wa dunia mwaka huu, ambapo tayari Miss huyo anaelekea huko kuiwakilisha Tanzania.
Fainali za shindano la Miss World 2016 kwa mwaka huu zinafikia kilele chake Disemba 19 jijini Washington, Marekani, ambapo jumla ya warembo 120 kutoka mataifa mbalimbali kote duniani watachuana. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi bendera hiyo, mlezi wa kamati ya Miss Tanzania Emmanuel Ole Naiko amesema uwepo wa shindano la kumsaka mrembo wa dunia kunasaidia kuitangaza Tanzania, huku akiwa na imani kuwa kufuatia maandalizi mazuri yaliyofanywa na mrembo Diana anaweza kufanya vizuri.
Ni kumuunga mkono mrembo wetu ambaye tayari ameshachaguliwa kwenda kuwakilisha Tanzania. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Isipokuwa sasa tujiunge kumuunga mkono
Diana kama mrembo wa taifa anakwenda kwenye mashindano ya dunia atakayofanyika pale Marekani. Atafanyika mashindano tarehe 18 na 19, tarehe hizi mbili, na atarudi nyumbani tarehe 20. Tunaomba Watanzania wote mumpe support.
Akizungumza na waandishi wa habari, Diana Edward pamoja na mambo mengine ameomba Watanzania kumtakia heri wakati huu ambapo anapokwenda kushiriki mashindano ya urembo wa dunia, huku akiahidi kutoangusha katika kinyang'anyiro hicho.
Kutoka nchi warembo kutoka nchi za Afrika wana nini ili mimi niweze kuwapiku kwenye Miss World Africa. Nikishaangalia Miss World Africa ndio naweza kusema I can now compete for Miss World crown.
Diana anatarajia kuondoka kesho Novemba 25 mwaka huu kuelekea jijini Washington nchini Marekani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.